Mtazamaji wa Mashushi TV, MTV Tanzania, the brand of East Africa, tunakujuza michezo masaa 24. Lakini ukitazama picha la gazeti hili la Mwanaspoti inajieleza wazi namna ambapo kipa wa Simba ana jambo lake. Jambo gani? Ni katika michuano ya Afrika, michuano ya Champions League ambapo Simba wanakwenda kucheza na Power Dynamo ya Zambia, ambapo anakuambia Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini Inonga Chama ameweza kuguna katika kichwa cha habari hiki cha Mwanaspoti. Lakini ukitizama habari hizi ambazo wanakuambia zinaonyesha golikipa mpya wa Simba ambaye wa Simba ambaye unaweza kumuita ni MVP katika timu ambayo ametokea huko. Lakini katika habari picha nyingine nakwambia mastaa wa Yanga wala kiapo. Ni kiapo gani? Kama unavyojua Young African wamekuwa wakitamba na rekodi zao, rekodi ambazo zimeweza kuvunja na kuweza kusababisha Yanga kutamkwa tena kwa mara nyingine katika CAF Champions League kwamba Yanga iko nafasi ya tatu ambapo inaanza Al Ahly na Yanga inapata nafasi ya tatu. Ukitazama Yanga wala kiapo Dar es Salaam. Yanga wala kiapo Dar es Salaam kabla hajaenda Rwanda. Habari picha inamuonyesha Kapteni Mwamnyeto ambapo inakuonyesha nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto amesema baada ya kutinga fainali 2023 akiwa na Taifa Stars, kwa sasa akili nguvu zake na mastaa wenzio ni kuipoteza Al Merrikh ya Sudani. Amekiri kwamba kwa umoja wao wameipania kutinga kwanza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga inayoondoka jioni ya leo kwenda Kigali inakabiliwa na mapambano ya mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wasudani kabla ya kurudiana nao wiki ijayo. Mshindi wa jumla atinga makundi, hatua ambayo Yanga inacheza kwa mara ya mwisho 1998. Mwamnyeto ambaye star wa zamani wa Coastal Union alisema hakika haikuwa rahisi sana kufanikisha. Tumeachana, tumekutana na ubora sare tuliyoipata dhahabu kwetu. Sasa ni zamu ya Yanga kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa na mapambano tunayo hamishie huko. Tumerudia mazoezi, matokeo ya furaha tuliyoyapata. Stars natamani aione. Hii ni ripoti ya gazeti la Mwanaspoti ambalo limezungumza kwa undani kabisa namna ambavyo nahodha wa klabu ya Young African ameweza kuzungumza namna ambavyo wamejipanga na kiapo ambacho wameweza kukila kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Al Merrikh ya Sudani inaweza kupata tabu katika uwanja wa Pele Stadium au unaweza ukaita Amahoro National Stadium. Hii ni Mashushi TV, tukujuze tu kwamba tunakupa ripoti za michezo masaa 24. Unapaswa tu kusubscribe, kulike na kucomment. This is how